Naam, hii ni Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kujipatia stori mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Hivi karibuni nimeweza kuona Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekuwa kikifanya mikutano na juzi tu walikuwa kanda ya Ziwa kule Mwanza ambapo walikusanyika, na hii mkusanyiko huu uliandaliwa na chama hicho na ni baraza la vijana la Chadema. Lengo kubwa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanazungumzia masuala ya katiba mpya. Kama unavyojua kwa sasa kampeni mpya, tukienda kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter na sehemu zingine unakutana na swala hilo la katiba mpya, ambapo rais pia aliweza kuzungumzia kwamba kwa sasa hayuko tayari kufanya mambo ya katiba kwa sababu kipaumbele chake ni kuhakikisha kwamba nchi itasimama katika uchumi na vitu vingine na kuona kwamba wawekezaji wanakuwepo nchini. Hivyo ndio vipaumbele, lakini swala la katiba ni baadaye. Lakini Chadema wamekuwa wakiendelea na mikutano yao. Sasa baada ya mkutano wao huo kutokufanikiwa na waliweza kukamatwa na polisi, baadhi ya viongozi waliweza kukamatwa na kuwekwa ndani na akiwemo ni mchungaji. Sasa Chadema wamekuja na tamko rasmi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea pale mkoani Mwanza. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, taarifa kwa umma. Kutokana na jeshi la polisi kuzuia kongamano la katiba lililokuwa limeandaliwa na baraza la vijana la Chadema siku ya jana tarehe 17 Julai 2021 na kuwakamata wanaharakati, viongozi wa dini, viongozi wa chama, wanachama, wananchi na Watanzania kwa ujumla ambao wanataka kupatikana kwa katiba mpya nchini katika jiji la Mwanza. Mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe amelazimika kukatisha siku za maombolezo ya msiba wa kaka yake kijijini kwao Machame Moshi, na ataelekea jijini Mwanza kwa ajili ya kushirikiana na Watanzania wote katika kuhakikisha kuwa haki ya kukusanyika na kujadiliana inapatikana kwa mujibu wa katiba ya nchi. Mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe atazungumza na taifa akiwa jijini Mwanza kesho tarehe 19 Julai 2021 saa 5 kamili asubuhi. Kwa hatua ya sasa, chama kinalaani vikali hatua ya jeshi la polisi ya kuwakamata na kuendelea kuwashikilia Watanzania hao ambao kimsingi hakuna kosa lolote ambalo wamefanya kwa mujibu wa sheria zetu. Tamko rasmi la mwelekeo na hatua ambazo chama itachukua zitatangazwa na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe kesho Jumatatu jijini Mwanza. Imetolewa na John Mrema, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje. Imetolewa leo Jumapili tarehe 18 Julai 2021 jijini Dar es Salaam. Hiyo ndio taarifa ambayo tumeweza kuipata. Tumeona moja kwa moja tuweze kushare nawe hapa Real Media. Na hiyo ni kuhusiana na hivyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuendelea kufanya mikutano na huku kizuiliwa, hasa tukio lililotokea pale Mwanza. Ikumbukwe tu siku chache zilizopita Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ndio mwenyekiti wa chama hicho ameweza kufiwa na kaka yake ambaye pia kaka yake ambaye Mheshimiwa Mbowe alisema kwamba ameweza kufariki kutokana na ugonjwa wa corona ambao kwa sasa ni hatari kwa kuwa umekuja katika wimbi la tatu. Kwa hiyo Mbowe alikuwa anaendelea na maombolezo kwa kufiwa na kaka yake, lakini aliona akatize swala hilo au akatize maombolezo hayo na kuhakikisha kwamba anaelekea jijini Mwanza na kuweza kuangalia nini cha kufanya kutokana na jeshi la polisi mkoani hapo kuweza kuzuia na kuweza kuwakamata baadhi ya wanachama na wananchi wengine wa chama hicho cha demokrasia, chama cha Chadema. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Tusubiri kuona kwamba kesho atatoa tamko gani, na moja kwa moja tutakuwa live na pia tutakuletea taarifa hizo kuhusiana na chama hiko. Mheshimiwa Mbowe amezungumza mambo mengi kabla ya hapo, lakini tusubiri kuona kesho atasema kitu gani kuhusiana na tukio hilo, na pia jeshi la polisi litasema nini kuhusiana na kuwashikilia watu hao. Lakini mpaka sasa juhudi zetu zimegonga mwamba kwa sababu hatujaona jeshi la polisi likisema kwamba limemshikilia nani na nani na limewashikilia watu wangapi na kwa sababu zipi. Kwa kweli hatujaweza kupata taarifa hizo, lakini tukizipata moja kwa moja tutakuletea hapa Real Media moja kwa moja, na wewe unaweza kushare nasi, na pia unaweza kucomment ama kushare video zetu ambazo tunakuwa tunaziweka, na pia unaweza ukasubscribe channel hii na ukabonyeza alama kengele ili tunapokuwa tunakuwekea matukio basi moja kwa moja na wewe unakuwa unapata. Kwa issue nzima sasa hivi ni katiba mpya, kila kona unakoenda katiba mpya, katiba mpya. Na Mwaka mmoja uliopita, kwa maana kwamba 2020, mwenyekiti taifa wa chama cha CUF au unaweza ukaita Civil United Front, huyu ni Lipumba, alisema wazi kabisa kwamba wao hawatoingia katika uchaguzi wowote kama hakutokuwa na katiba mpya. Na hii alisema maneno hayo baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu uliofanyika 2020 na kumfanya hayati John Magufuli kuweza kuibuka mshindi wa kiti cha urais. Kwa hiyo Lipumba alisema hivyo kwamba wao kama chama cha United Civic Front hawawezi wakaingia katika uchaguzi wowote kama hakuna katiba mpya. Kwa hiyo tumeweza kuona baadhi ya vyama vya siasa vimekuwa vikidai katiba mpya. Nini maoni yako kuhusiana na hilo? Je, kuna uhitaji wa katiba mpya kwa sasa ama nini faida za kuwa na katiba mpya kwa sasa hivi? Lakini viongozi mbalimbali wamekuwa wakidai katiba mpya. Kwa mimi naweza nikakudadavulia tu kidogo kwamba kwa nini katiba mpya, na hii wamesema Chadema wenyewe kwamba rais amekuwa na majukumu mengi sana. Kimsingi hataki kuwa na majukumu mengi sana, inabidi utawala uachiwe raia, kwa maana kwamba yeye anakuwa anafanya maamuzi mengi katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, kote huko yeye anahusika. Lakini kama kungekuwa na katiba ambayo mfano labda mkuu wa wilaya anachaguliwa na wananchi au mkuu wa mkoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao waliweza kusema hivyo, na pia alisema kwamba kwa katiba yetu leo sasa ni kwamba rais hawezi akawajibishwa, kwa maana kwamba rais hawezi kushtakiwa pale anapokuwa amefanya makosa. Kwa hiyo wao wanaona kabisa kwamba kuna lazima wa rais kuwajibishwa kama anafanya makosa, na hii itasaidia rais kuweza kutimiza majukumu yake akiwa madarakani. Na pia kwa katiba ya sasa ni kwamba chama cha siasa kwa mfano CCM hawawezi wakapinga bajeti ya serikali ambayo inawasilishwa bungeni, kwa sababu kama watapinga basi watapoteza ubunge wao. Kwa hivyo bajeti iwe nzuri iwe mbaya, wao wanalazimika kuipitisha, kwa sababu wasipoipitisha wanakosa ubunge. Kwa hiyo ni baadhi ya makosa ambayo unayoweza kuyaona, ni makosa ambayo ya waziwazi ambayo unaweza kuyaona. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kidogo tu kwa vile ambavyo walisema wao, lakini nafikiri wana maelezo mengi zaidi ya kuhusiana swala la katiba mpya. Lakini kwa sasa tusubiri kuona nini kitatokea pale Mwanza baada ya mwenyekiti taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe kwenda pale jijini Mwanza na kuzungumza na wananchi majira ya saa 5 asubuhi kesho, tarehe hiyo iliyotajwa. Kwa hiyo tusubiri kuona kama nini kitatokea na atasema swala lipi, na mkutano huo utaendelea tena ama utakuwaje, na swala la kudai katiba litaendelea ama litakuwa namna gani. Kwa hiyo nikusubiri kuona. Endelea kutizama Real Media, na hapa ni sehemu sahihi ya wewe sasa kupata story kama hizo ambazo zinatokea kila kona ya dunia. Tuko hapa kuhakikisha kuletea story ambazo za kuaminika na za uhakika kwa haraka. Bye bye, tukutane katika wakati mwingineo. Asante.